OCD, siku ile ungeniacha nisalimie hapa nisingerudi. Sasa nimerudi na usikilize, nitashughulika na wewe, nitashughulika na bosi wako, kwa sababu nyie ni miongoni mwa watu mnaohusika kuharibu sana nchi hii, na nitakufundisha kushughulika na wewe katika aina ya kukufundisha, kwa sababu wakati mwingine mnakuwa mnaharibu sana, na unaharibu mpaka unaharibia na watoto wako. Nchi hii tunataka tuijenge iwe sehemu bora hata kwa ajili ya watoto wako na wajukuu zako, kwa sababu hawa mnaotaka kuwabeba na kuwatetea hawabebeki. Nchi imeisha washinda, miaka 63 wamechoka, hawabebeki. Sasa ndugu zangu, watu wa Mbarali, katiba yetu hii hapa, ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii. Kwa hiyo A, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Na D, wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Sasa tuanze na namba 1. A inasema hivi: msingi wa mamlaka na madaraka yote ni wananchi. Kwamba nyie, huyo OCD mamlaka ulionayo ni ya wananchi hao, ndio wamekaimisha kwako. Na lengo la serikali itakuwa ni ustawi wa watu, ustawi wa wananchi. Kustawi maana yake nini? Kukufanya uwe na maisha bora zaidi, ndio maana ya ustawi. Na D, serikali itawajibika kwa wananchi, kwamba wananchi wakisema tunaenda kushoto, serikali inapaswa kwenda kushoto kwa sababu wenye nchi wamesema hivyo. Umaskini unaoandaliwa na viongozi wachache wanaopora rasilimali za nchi yetu kwa kutumia jeshi na polisi linalolinda watu wanaopora rasilimali za nchi yetu. Nchi yetu iko kwenye state capture, imetekwa. Utawala umetekwa na watu wachache, unatesa watu wengi. Ndio maana tunapotoka kuzungumza wanataka kutumaliza, wanatutengenezea ajali, wanataka watuue, wanataka watufunge. Hapa kwenu, jirani yenu Kituro hapa kuna bustani ya Mungu ambao wazungu wanatoka, haiko kwingine kokote duniani, ni hapa kwenu. Wazungu wanakuja hapa kuangalia hiyo bustani, na kama ingekuwa imeendelezwa vizuri eneo lenu la Mbarali na nini, imetangazwa hiyo bustani, kungekuwa na viwanja vya ndege vikubwa hapa, wazungu wangetua kwa mamilioni, mngekuwa na maisha mazuri. Licha ya hivyo, watu wetu mnachapa kazi. Katikati ya rasilimali zote hizi, watu wetu ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu watu tulionao hawafikirii kuhusu maisha yenu. Ulikuwa unajenga kiwanda chako cha trilioni 7.8, uchimbe chuma miaka 100, uwauzie wa Kenya, uuzie Ethiopia, uuzie Uganda, kiwanda chako kiajiri watu, pesa iingie ndani ya nchi yako ikujengee uchumi. Maana yake kile kiwanda kingelipa corporate tax, serikali ingepata mapato zaidi, kingelipa pay as you earn ya wafanyakazi, serikali ingepata kazi zaidi. Hawa askari wanaolipwa mshahara kiduchu wangeongezewa pesa. Lakini vile vile kuna mashule hayana walimu, kwa sababu serikali inasema haina fedha. Hizo fedha zingebaki ndani ya nchi, tungeajiri vijana zaidi. Wewe uliyesomesha mtoto wako leo unaangalia Unasema bora nisingeuza mpunga wangu kusomesha mtoto kwa sababu amerudi kuja kukuangalia. Leo mtoto wako angekuwa na kazi, angekuwa anafanya kazi. Lakini wanachukua hizo fedha wanasafirisha nje ya nchi zikajenge uchumi wa watu wengine kuliko kubaki ndani ya nchi. Tukisema tunakosea, tunasema ukweli. Ukweli. Leo ripoti ya CAG inasema serikali imefanya matumizi, yani matumizi yasiyokuwa na tija ya shilingi bilioni 371. Matumizi ya hovyo bilioni 371. Alafu tukizungumza haya mnatutisha na mabunduki, mnataka kutuua. Tumesema nini kibaya hapa? Katiba yetu inasema tulinde uchumi wa nchi yetu. Tumeharibu nini hapa? Tulikuwa Ruvuma, tumekutana na maelfu ya malori yanabeba makaa ya mawe, yanasafirisha utajiri wa watoto wetu, yanapeleka India, yanapeleka China. Watoto wetu wanabaki maskini, tutabaki na mashimo hapa. Rais Samia ameingia, amekuta tuna bandari. Bandari ni mlango wa fedha. Bandari tunazungukwa na nchi 8 landlocked: Malawi, Kongo, Zambia, Rwanda, Burundi, Uganda. Ili mtu aendeshe gari Kongo, mnaona zinapita hapo kwenye barabara yenu, zimetoka Kongo. Ili mzigo utoke Kongo uende China au mzigo wa Zambia, lazima upite kwenye bandari yetu. Mungu ametupa maji bure, maji yako pale bure bure, hayaishi leo wala kesho. Unachohitaji ni kujenga gati. Gati ni kama stendi, ili zile meli zikija zisimame pale. Mkongo akiua mtu, akiiba, akinunua greda inapita kwenye maji yaliyokupa Mungu bure. Wewe pesa umeingiza, wewe unaingiza pesa, mlango wa pesa bure. Tunazungukwa na nchi 8 landlocked. Kwamba leo sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari, tumezikabidhi kwa Dubai. Dubai mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000. Dubai ni jangwa, watu walikuwa wanatembea miguu peku, wanaokota tende. Wamevumbua pipa la kwao la kwanza la mafuta mwaka 69. Sisi mwaka 63 tuna chuo kikuu. Dubai hawana hata shule mwaka 63. Leo wako milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Hatuna watoto wa Kitanzania katikati ya watu milioni 63 wa kusimamia bandari. Tumewakabidhi Waarabu milioni 3 mpaka Yesu atakaporudi.